Mwenye imani haba. Kama Petro alikuwa na imani haba, hao waliobaki walikuwa na kiasi gani? Kwa hiyo ni vyema kutumia imani yako kwenye matendo kuliko kukaa na kusubiri. Sikiliza, Petro akaanza kutembea juu ya maji. Ninapapenda hapa, waimbaji wengi na wahubiri wanasema Petro alianza. Msomi mmoja akasema Petro, kwa nini Petro alizama? Petro alizama kwa sababu alikuwa na kiburi. Lakini nikisoma kwenye maandiko sioni hilo. Mwingine akasema Petro alizama kwa sababu alianza kujidai na kusema mimi ninatembea, wenzangu waona hao hawa hawawezi. Nikisoma kwenye maandiko silioni. Maandiko yanasema alipoona upepo akaogopa. Basi kilichofanya Petro azame ni hofu. Pamoja na kwamba anatembea juu ya maji, lakini hofu inapoingia, baada ya hofu kumwingia, hofu kwamba hivi inakuwa sio kiburi, hakijaandikwa, sio kujiinua, hakijaandikwa. Alipoona mawimbi yanapopiga, kama ambavyo tupo sisi leo, ni kweli kabisa unatembea kwa imani, lakini unapoona wengine biashara zimefeli, wengine alifanya hivi, mwingine familia imepata changamoto, hofu inakujaa na unaanza kuzama. Sasa nisikilize vizuri, nina maana kubwa kukwambia yeye ni I am, yeye ni mimi niko. Akasema hivi, Petro akaanza kuzama. Ametembea juu ya maji lakini akaanza kuzama. Nisikilize kwa makini hapa utanielewa. Waimbaji wengi na wahubiri wengi tunasema Petro alipozama akamuita Yesu, lakini mimi nakwambia hivi, Petro hakuzama. Haleluya. Petro hakufanya nini? Soma Biblia yako vizuri. Petro hakuzama na hawezi kuzama. Kwa nini ninasema hivyo? Petro, maandiko yanasema alipoanza kuzama, haleluya, hakuzama. Kwa nini azame na wakati mimi niko yuko hapa? Kwa hiyo tembea kwa imani, weka imani yako kwenye matendo, ukiwa na imani kwamba siwezi kuzama. Nitakapoanza kuzama, mimi niko ambaye bahari inamtii yuko pembeni yangu. Nikipiga kelele, Yesu niokoe, ananyoosha mkono wake haraka na kuninyanyua, siwezi kuzama. Na uzoefu ninaopata sasa ni wa kutembea umbali ule ulionishinda, wa kutoka kwenye mtumbwi mpaka kwa Yesu kwa kuzama. Sasa ninatembea huo huo umbali kurudi kutoka kwa Yesu mpaka kwenye mashua pasipo kuzama, nikiwa na Yesu. Ni salama kutoka kwenye mashua.